Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji wa kipindi chetu hiki cha Ramadhan ni message kwa waumini. Insha Allah leo tutakumbushana kuhusiana na shurut za i'tikaf. Episode iliyopita tulizungumzia aqsam, vigawanyo vya itikafu, na tukazungumzia wakati wa itikafu ni wakati gani na Mtume alikuwa akianza itikafu kwa wakati gani. Leo tutazungumzia insha Allah shurutu, zile sharti ambazo zinampasa mwenye kufanya itikafu. Shurutu al-i'tikaf, shurutu al-mu'takif, shurutu ya yule mwenye kufanya itikafu, an yakuna mumayyizan tahiran min al-janaba wal-haidh wan-nifas. Lazima mwenye kufanya itikafu ndugu yangu awe ni mumayyiz, ni mtu mwenye akili anaweza kupambanua ili la khairi au ili la shari, na awe ni tahara kutokamana na janaba na mambo mengine, ikiwa ni mwanamume au mwanamke, na ikiwa mwanamke hasa awe ni tahara kutokamana na haidh na zile siku zao za damu na nifas pia vile vile. Lazima mwenye kufanya itikafu yoyote awe na elimu na hayo mambo. Kwanza awe ni mtu mwenye akili, mwenye ambaye anaweza pambanua. Arkanul i'tikaf, nguzo za i'tikaf. Almakthu fil masjid ni kule kukaa msikitini. Nguzo ya kwanza ni kule kukaa msikitini, biniyatin taqarrub ila Allahi ta'ala, kwa nia ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yubah lilmu'takif, yale yanayompasa au yaliyojuzu kwa yule mwenye kufanya itikafu. Yubah lilmu'takif ma yali, yanampasa au ni yana mlazimu au tunasema yanajuzu kwa yule mwenye kufanya itikafu haya yafuatayo. Khuruju min mu'takifihi, kutoka katika sehemu yake anayofanya itikafu. Litawdi'i ahlihi, kwenda kuwazuru, kuagana na ahali zake, yani familia yake. Mwenye kufanya itikafu anaweza akatoka kwenda kuagana na ahali zake au kuwatembelea. Naam. Na jambo la pili, tarjil sha'rihi, na kuzifanyia usafi nywele zake, kutoka kwenda kuzifanyia usafi nywele zake, kuchana au kusonga. Wa halqu ra'sihi, na kwenda kunyoa kichwa chake, nywele, kujiweka msafi katika upande wa kufanya usafi wa kunyoa. Wa taqlimu adhafirihi, na kule kupunguza kucha zake, kuzikata kucha. Wa tanzif albadan, na kukieka kiwiliwili kuwa kisafi, kule kutoa nywele za makwapa na sehemu zingine, na pia kuoga. Na walubsu ahsani thiyab, na kule kuvaa nguo nzuri. Hayo mambo ambayo yanampasa mwenye, yani arkanu za itikafu. Insha Allah, Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.